Bwana, upo?
Eh bwana, nipo.
Za siku.
Nzuri bwana, kiatu msumari upo?
Upo kabisa mchuzi mkali.
Siku nyingi sana ndugu yangu.
Kaka.
Eh, naam mdogo wangu.
Upo kabisa.
Nipo. Eh? Umependeza.
Lazima nipendeze kazi. Lazima nipendeze kaka kazi.
Una kazi?
Na kazi, na kazi.
Sasa ndugu yangu, mimi natafuta kazi.
Unatafuta kazi?
Natafuta kazi ndugu yangu. Siku nyingi natafuta kazi.
Na maana unataka kuniambia tangu ufike mjini hauna kabisa kazi wewe.
Yaani ndugu yangu wewe acha tu. Yaani natafuta kazi na kwa hali na mavumba, yani nikiipata.
Sasa sikiliza.
Naam.
Kazi rafiki yangu mimi kuna ofisi yetu pale.
Nilikuwa natafuta hiyo ya ofisini, nilikuwa natafuta.
Fly kwa pembeni, fly kwa pembeni. Sasa hapa inabidi ufanye kitu kimoja hapa.
Naam. Kimoja tu, kimoja, sio viwili tena.
Kimoja.
Kimoja.
Nataka uandike hapa namba yako ili kusudi kesho mimi nitakukolu.
Namba yangu.
Unajua sisi wasomi bwana. Kwa hiyo hapa andika jina lako, andika na namba yako.
Hapo.
Kuna hili karatasi. Alafu kesho mimi nitakukolu. Bwana.
Unajua bwana, huu mkono kidogo. Kidogo tu lakini sio sana. Umesema?
Andika hapa jina lako pamoja na namba. Nataka namba hapo.
Jina na namba.
Pamoja na namba, na namba.
Umesema nini?
Hiyo biki. Acha basi mambo ya masiala wewe.
Biki. Wapi hapa?
Andika hapo.
Jina langu na namba.
Andika jina na namba bwana, tunatakiwa ofisini tuwai.
Na namba. Nachofanya sisikie mtu mwingine. Ndugu yangu, sijui kusoma.
Sasa unaishi vipi mjini kama hujui kusoma wala kuandika? Au utakusaidia nini sasa hapa mjini?
Ndugu yangu, unanisaidia au unisaidie?
Hujui
Nimekwambia ni siri, kwa hiyo na wengine wamesikia sasa. Wamesikia? Kwa hiyo faidisha watu sasa, faidisha.
Sasa sio hujui kusoma na kuandika, sasa hiyo kazi itakupa kweli kazi kweli? Kazi utapata kweli kazi ya hivyo ndugu yangu kweli? Hata jina tu, lile jina tu kuandika uwezi. Namba yako tu kuandika uwezi. Sasa mmekuja kufanya nini hapa mjini kama hamjui kusoma wala kuandika?
Kwa hiyo bwana Kiatu Msumari unanisaidia kazi au nisaidii?
Bwana mchuzi mkali, hujui kusoma wala kuandika, atakupaje kazi? Wewe unaishi mjini bwana bila kujua kusoma.
Kwenda huko, kwenda huko, nataka kujifanya unajua sana.
I say. Unaishi mjini yani bila kujua kusoma wala kuandika. Utakula jeuri yako. Utakula jeuri yako wewe.